Mimi nitaweza kutumia Biblia kuelezea kile ambacho ninachokiamini kuhusu Mungu, na ninakataana na fundisho la utatu ambalo mwenye atanifuatilia nitaweza kutoa sababu gani inafanya fundisho hili niweze kulikataa.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi amma ba'd. Wapenzi watazamaji, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Amani ya Mwenyezi Mungu pamoja na rehema zake na baraka zake ziwe juu yenu na kwa wale ndugu zetu kibinadamu, sio kiimani, kaka zetu, dada zetu katika Adam, vile vile amani ya Mwenyezi Mungu iwe pamoja nanyi na nawatakieni utazamaji usiokuwa na bugdha. Mimi ni ndugu yenu Ramadhan Kure bin Kaguo, na hii ni chaneli yenu muipendayo ya Straight Path Dawah. Hapa kazi yetu ni kufikisha ujumbe wa Uislamu na kukumbushana sisi Waislamu, sisi kwa sisi, na kwa wale ambao sio Waislamu tunawafikishia na kuwajulisha ujumbe mzuri sana wa Uislamu, ili watu waweze kumtambua Mwenyezi Mungu ambaye aliwaumba, na hali kadhalika waweze kuwatambua mitume wa Mwenyezi Mungu, hasatan Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
إني أحب محمدا والله خير شاهدا.
Siku ya leo ningependa nisome maandiko kadhaa katika aya za Qur'ani kwa tafsiri ya Kiswahili ili tuweze kuweka mada yetu hapo, na vile vile kwa siku ya leo tutaweza kumsikiliza pia pasta pamoja na mapasta wenzake ama mapasta ambao wanajadiliana wenyewe kwa wenyewe katika swala nzima la utatu. Katika Uislamu sisi hatuna imani ya utatu. Waislamu wanafundishwa kuamini kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mmoja peke yake. Na ndio maana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anafunuliwa katika Qur'ani katika sura 112. Aya ziko nyingi, lakini hii ndio kiini ama hii ndio ina maana nzito zaidi yenye kueleweka kwa wepesi. Inasema katika 112 aya ya kwanza mpaka ya 4, Mtume anaambiwa qul, sema, huwa Allahu ahad, sema kwamba yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala ni Mwenyezi Mungu mmoja tu, ama Allah Subhanahu wa Ta'ala ni mmoja peke yake. Allahu Samad, na Allah peke yake ndiye anayestahili ama anayestahiki kukusudiwa na viumbe vyake vyote kwa kumwomba, kumwabudu na kumtegemea. Kisha tunaambiwa lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad, na Mwenyezi Mungu Allahu Subhanahu wa Ta'ala hakuzaa wala hakuzaliwa wala hana anayefanana naye hata mmoja. Sasa tukiangalia katika sura nyingine ya Qur'ani, sura Anbiya, Al-Anbiya ni sura 21 katika aya nitaanza 22 mpaka 25 ambazo zinasema hivi: Bismillahirrahmanirrahim. Lau kama wangalikuwako humo mbinguni na ardhini waungu wengine isipokuwa Mwenyezi Mungu, bila shaka zingeharibika hizo mbingu na ardhi. Na ametakasika Mwenyezi Mungu Mola wa arshi, yumbali na yale wanayomsifu kwayo. Kwa wale ambao wanaitikadi kwamba Mwenyezi Mungu anamshirika, Mwenyezi Mungu anawajibu katika Qur'ani akisema, lau kama wangalikuwako huko mbinguni waungu zaidi ya mmoja, basi hizo mbingu zingeharibika. Kwa sababu gani? Ni kama vile huwezi kufungia fahari wawili katika zizi moja, maana lazima wataumizana. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu hawezi kushare ama hawezi kuwa na mshirika na Mungu mwingine, kwa sababu yeye ndiye Mwenyezi Mungu peke yake wa haki. Wengine ni miungu tu ambayo sio miungu ya haki, ni miungu feki.
Kwa hivyo kwa hawa wanaosema Mwenyezi Mungu kwamba kuna Mungu Baba, Mungu Mwana na Roho Mtakatifu, kwamba wote ni miungu, basi wazingatie katika aya hizi za Qur'ani. Kisha inaendelea kusema katika aya 24, au wameshika badala yake miungu iliyo kama Mwenyezi Mungu? Ni swali hili anauliza Mwenyezi Mungu. Sema, leteni dalili zenu. Haya ninayokuambieni ni ukumbusho wa hawa walio pamoja nami na ukumbusho wa wale wa kabla yangu, lakini wengi wao hawajui ya kweli, kwa hivyo wanapuuza. Kisha Mwenyezi Mungu anasema katika aya ya 25, wama arsalna min qablika min rasulin illa nuhi ilayhi annahu la ilaha illa ana fa'buduni, na hatukumtuma kabla yako mtume yoyote ila tulimfunulia ya kwamba hakuna aabudiwe ila mimi, basi niabuduni. Kwa hivyo mitume wote waliotumwa huko kabla ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wote walikuja na ujumbe mmoja kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki ila Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, Mwenyezi Mungu asikuwa na mshirika. Kwa hivyo huo ndo ujumbe wa msingi kabisa uliokuja na mitume wote. Basi ningependa tumsikilize pastor, tusikilize anasemaje. Kuna maneno hapa ambayo wanajadili. Hebu tusikilize hawa watu katika swala nzima la utatu. Na kumbuka mpenzi mtazamaji kwamba itikadi hii ya utatu haikufundishwa na mtume yote. Hakuna nabii hata mmoja aliyefundisha fundisho la utatu. Haya ni mapokeo ya watu na ni mila za kipagani zilikuja kuingizwa katika mafundisho ya manabii, wakasingiziwa kwamba walifundisha utatu, lakini hakuna nabii hata mmoja aliyekuja kufundisha utatu, na wala neno utatu halipatikani popote katika maandiko ya Biblia. Kwa hivyo hayo ni maneno tu waliobuni watu wazee wa kale. Kwa hivyo hapa kuna pasta, hebu tumsikilize pasta kidogo.
Mimi nitaweza kutumia Biblia kuelezea kile ambacho ninachokiamini kuhusu Mungu, na ninakataana na fundisho la utatu ambalo mwenye atanifuatilia nitaweza kutoa sababu gani inafanya fundisho hili niweze kulikataa. Kwa hivyo, mwenyekiti, bonyeza sasa muda wangu uweze kuanza. Nitaweza kujisomea maandiko matakatifu. Wewe kile ambacho utafanya ni kuweza kufuatilia, uweze kuangalia kama hivyo ndivyo ilivyo. Kwanza, Mkristo ni yule ambaye anategemea maandiko ili kusimamia imani yake, na fundisho linalohusiana na Mungu ni fundisho la maana sana katika historia ama katika historia ya Mkristo ama maisha ya Mkristo, kwa sababu utakapokosa kumjua Mungu unayemwabudu unaweza ukavunja amri ya kwanza ambayo inasema usiwe na Mungu mwingine ila mimi. Kwa hivyo mimi nilipofuatilia fundisho la utatu na theolojia ya utatu, nimefikia kusema ya kwamba imefuruga uelewa wa Mungu ama imefuruga watu kumwelewa Mungu, kwa sababu fundisho la utatu linafundisha ya kwamba kuna Mungu Baba, kuna Mungu Mwana na kuna Mungu Roho, jambo ambalo kwa Biblia halipo. Kwanza nisizungumzie jina Trinity, maana kuna imani nyingi ambazo tunaamini ambavyo kwa Biblia hakuna, lakini ukifuata theolojia zake utazipata ya kwamba ndani ya Biblia zipo. Kwa mfano, jina Biblia ndani ya Biblia halipo, lakini jina Biblia lina maana mkusanyiko wa vitabu.
Kwa hivyo tukiangalia ndani ya Biblia kuna vitabu vingi. Kwa hivyo hiyo theolojia ya jina Biblia iko ndani ya Biblia. Kwa hivyo ninaikubali. Kuna jina millennium ambalo kwa Biblia halipo, lakini ukisoma ndani ya Biblia ni ya kwamba watu wataenda mbinguni kwa miaka 1000. Kwa hivyo Biblia iko wazi kuhusu jambo hilo. Lakini fundisho la utatu, fundisho la Trinity, theolojia ya Trinity kwa Biblia haipo. Kwa sababu gani? Ni fundisho la mwanadamu ambalo limetengenezwa, yani ni man-made doctrine. Ni fundisho ambalo limetengenezwa na mwanadamu kwa miaka kadhaa iliyopita. Sasa ili tuweze kumuelewa Mungu, tunahitajika kumuelewa Mungu kulingana na vile amejieleza, sio vile anavyoelezewa na wasomi, wanathiolojia ama wanasayansi. Hatuwezi kufuata akili za wanathiolojia ama tufuate akili za wanasayansi ama akili za wasomi, hatuwezi. Kile ambacho tunahitajika kufanya ni kumuelewa Mungu kulingana na vile amejieleza ndani ya maandiko matakatifu. Andiko la kwanza nitakaloanza nalo ni andiko la Yohana 17 mstari wake ni wa 3, ambalo fundisho hili nitaweza kusema ya kwamba wale ambao wamelivunja ama wale ambao hawajaweza kukaa kulingana na andiko hili wanagojea moto wa jehanamu. Kwa sababu gani? Andiko linasema hivi: na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma. Kwa hivyo andiko lile limempwekesha Mungu, limempwekesha Mungu ya kwamba kuna Mungu wa pekee wa kweli na kuna Yesu aliyetumwa na huyo Mungu. Kitu cha kwanza kabla sijaendelea, hili jina Mungu limekuwa lenye kufuruga akili za watu, kwa sababu Yesu ndani ya Biblia ameitwa Mungu, na vile vile Mungu wa pekee wa kweli ambaye ni babake Yesu pia yeye ameitwa Mungu. Kwa hivyo jambo hili la jina mtu Yesu kuitwa Mungu na baba yake kuitwa Mungu limewafanya watu kumalizia kusema kuna Mungu Baba na kuna Mungu Mwana na kuna Mungu Roho. Hilo jambo kwa Biblia hakuna, lakini ndani ya Biblia kuna Mungu mmoja aliye wa kweli. Kwa hivyo Biblia iko wazi kuhusu jambo hilo. Lakini fundisho la utatu, fundisho la Trinity, theolojia ya Trinity kwa Biblia haipo. Kwa sababu gani? Ni fundisho la mwanadamu ambalo limetengenezwa, yani ni man-made doctrine. Ni fundisho ambalo limetengenezwa na mwanadamu kwa miaka kadhaa iliyopita.
Naam. Basi mpenzi mtazamaji, bila shaka hapa unajisikilia mwenyewe kwamba fundisho la utatu sio fundisho alilofundisha nabii yoyote, wala si mafundisho ya vitabu vya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, isipokuwa haya ni mapokeo ya watu kadhaa waliojitengenezea miaka kadhaa iliyopita. Huyu ni mwalimu anaitwa Francis Ndacha, anaweza kukiri maneno hayo. Na nikirudi katika kitabu cha Biblia sasa, kwa sababu hiki kitabu nafanya comparative tuweze kusikia Yesu anasemaje kuhusiana na yeye kuwa Mungu ama kufanywa kuabudiwa, ama mafundisho ya binadamu vipi yanakuwaje katika habari hizi. 15 mstari wa 7, kitabu ni cha Mathayo 15 mstari wa 7 inasema, enyi wanafiki, ni vyema alivyotabiri Isaya katika habari zenu akisema, watu hawa huniheshimu kwa midomo, ila mioyo yao iko mbali nami, nao waniabudu bure, wakifundisha mafundisho yaliyo maagizo ya wanadamu. Kwa hivyo kama alivyosema mchungaji hapa, mambo ya swala la utatu ni fundisho la kibinadamu, na ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amelikataza sana katika Qur'ani. Anawaonya wale watu wenye itikadi hii ya kusema kwamba Mwenyezi Mungu ni mmoja katika wale miungu watatu. Na kabla sijarudi kwenye kitabu cha Qur'ani, Na vile vile tutaweza kumsikiliza mchungaji zaidi. Ningependa tusome katika kitabu cha Isaya, kitabu cha Isaya 43 kuanzia mstari wa 9, mstari wa 10, ambayo inasema hivi: Ninyi Isaya 43 mstari wa 10 inasema, ninyi ni mashahidi wangu, asema Bwana, na mtumishi niliyemchagua, mpate kujua na kuniamini na kufahamu ya kuwa mimi ndiye. Kabla yangu hakuumbwa Mungu awaye yote, wala baada yangu mimi hata kuwapo mwingine. Mstari wa 11, hii ni Biblia, sio Qur'ani. Hii ni Biblia, mpenzi mtazamaji. Inaendelea kusema katika mstari wa 11, mimi, naam, mimi ni Bwana, zaidi yangu mimi hapana mwokozi. Kwa hivyo inaaminika kwamba huyu ni Mwenyezi Mungu anazungumza katika kitabu cha Isaya 43, na tumeanza mstari wa 10, tumefika 11. Inaendelea kusema katika mstari wa 12, nimetangaza habari, nimeokoa, nimeonyesha, na hapakuwa Mungu wa kigeni kati yenu. Kwa sababu hiyo ninyi ni mashahidi wangu, asema Bwana, nami ni Mungu. Kwa hivyo kila mmoja mwenye ushahidi, ukisikia tunaitwa mashahidi lazima tumeshuhudia. Na ndio maana Muislamu, ukitaka kuwa Muislamu lazima tukupigisha shahada, yaani tukukwangure ile imani ya ushirikina, tukupigisha shahada ili uwe shahidi wa Mwenyezi Mungu, kama vile anavyosema nyinyi ni mashahidi wangu, asema Bwana. Na ushahidi ni kwamba hapana mwingine, mnashuhudia kwamba hapana mwingine apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo shahidi wa kweli ni yule aliye Muislamu kamili, aliyetamka shahada kwamba hapana apasaye kuabudiwa kwa haki ila Allah Subhanahu wa Ta'ala. Basi tukirudi katika Qur'ani, alafu ndo tumsikilize na huyu askofu, sijui ni pastor, nimuite pastor, nisimpandishe sana cheo. Huyu ni pastor. Naam, Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Qur'ani, katika sura Al-Maida, ni sura ya 5, katika aya ya 73, that is verse 73. Bismillahir Rahmanir Rahim. Kwa hakika wamekufuru wale waliosema Mwenyezi Mungu ni mmoja katika wale waungu watatu, yeye ndiye watatu wao, hali hakuna Mungu ila Mwenyezi Mungu mmoja tu pekee yake. Na kama hawataacha hayo wayasemayo, kwa yakini itawakamata wale wanaoendelea na ukafiri miongoni mwao adhabu iumizayo. Kwa hivyo hii ni Qur'ani na inasema wale wanaosema Mwenyezi Mungu ni mmoja katika wale waungu watatu. Maana hata wanaosema kwamba miungu ni watatu wanajua kwamba yupo mmoja wa haki, isipokuwa wanamwongezea miungu wengine, wanamshirikisha na miungu wengine. Kwa hivyo ndio maana hapa Mwenyezi Mungu anazungumza nao, anawaambia na kama hawataacha hayo wayasemayo, kwa yakini itawakamata wale wanaoendelea na ukafiri miongoni mwao adhabu iumizao. Kwa hivyo ukisema kwamba Mwenyezi Mungu ni moja katika wale waungu watatu, ama ukaamini miungu wanne, watano, ama zaidi ya moja, zaidi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi unakuwa umeingia katika ushirikina, na ushirikina ni ukafiri. Kwa hivyo Allah anaendelea kusema Subhanahu wa Ta'ala, Masihi Isa, Masihi bin Maryam si chochote ila ni mtume tu, na bila shaka mitume wengi wamepita kabla yake, hawajaona? Na mamake ni mwanamke mkweli, na wote wawili walikuwa wakila chakula na wakenda choo.
Basi waungu gani wanaokula na kwenda choo? Tazama jinsi tunavyowabainishia aya, kisha tazama jinsi wanavyogeuzwa kuacha haki. Sijui wao wanageuzwa na nani? Wanaona ukweli kwamba Mwenyezi Mungu ni mmoja, vitabu vyao vyote vinakubali kwamba Mwenyezi Mungu ni mmoja, hana mshirika, lakini bado wanaamini kwamba Mwenyezi Mungu ana mtoto. Anatetea itikadi ya kwamba Mwenyezi Mungu ana mtoto, huku anakubali kwamba Mwenyezi Mungu ni mmoja, lakini bado anasisitiza kwamba Yesu ni mwana wa Mungu. Hebu tumsikilize tena Bwana Ndacha.
Sasa ili tuweze kumuelewa Mungu, tunahitajika kumuelewa Mungu kulingana na vile amejieleza, sio vile anavyoelezewa na wasomi. Mungu hajawahi kujieleza ya kwamba yeye ni Baba, Mwana na Roho. Mungu hajawahi jieleza hivyo. Katika kitabu cha Danieli 7 mstari wake ni wa 9. Danieli katika roho anamuona Mungu. Danieli hakuona Mungu ambaye ana vichwa vitatu kama wana utatu wanavyodai. Danieli aliona Mungu aliye na nafsi amekaa. Anasema hivi, nikazitazama hata viti vya enzi vikawekwa, na mmoja aliye mzee wa siku ameketi. Mavazi yake yalikuwa meupe kama theluji, na nywele za kichwa chake kama sufu safi. Kiti chake cha enzi kilikuwa miali ya moto. Hajasema viti vyao, kiti chake cha enzi. Tena naitwa mzee wa siku. Huyo ndiye Mungu ambaye hajawahi onekana, hana mwanzo wala hana mwisho. Huyo ndiye Mungu ambaye ndiye muumbaji wa dunia hii, aliumba kupitia mwanawe. Katika mwanawe vitu vyote viliumbwa. Kwa hivyo Yesu ni muumbaji akiwa Son of God, na tena Yesu amerithi vyote vinavyotoka kwa baba yake. Ndio Biblia inasema hivi katika hicho kitabu hicho cha Danieli 7 mstari wa 13, tumemuona mzee wa siku ameketi. Sasa tunaona mwingine ambaye ni mfano wa mwanadamu katika Danieli hiyo 7 mstari wa 13 inasema, nikaona mwingine mzee wa siku, nikaona mwingine mfano wa mwanadamu, naye akapewa mamlaka. Nikaona katika joto ya usiku, natazama mmoja aliye mfano wa mwanadamu akaja pamoja na mawingu ya mbinguni. Huyu ambaye ni mfano wa mwanadamu si mwingine ni Yesu Kristo mwana wa Mungu. Na yule ambaye anaitwa mzee wa siku si mwingine isipokuwa ni Mungu Baba, ambaye hajawahi onekana, ambaye hatujawahi muona, lakini amemtumia mwanawe kujidhihirisha. Niko na Mungu mmoja kama vile andiko hili linavyosema, lakini kwetu sisi Mungu ni mmoja tu aliye Baba, ambaye vitu vyote vimetoka kwake. Hiyo ni point ya kwamba vitu vyote vimetoka kwake. Mungu aliye peke yake anaitwa Baba, haitwi Baba, Mwana na Roho. Kusema Mungu mmoja ni Baba, Mwana na Roho, hilo ni fundisho la wanadamu na limefuruga Mungu, na hiyo ni sanamu.
Naam, hivyo ndivyo mambo yalivyo. Huyo mchungaji anakubali kwamba yuko mmoja wa haki, mmoja tu, isipokuwa anateleza kidogo, anasema anaitwa Baba. Mwenyezi Mungu si baba wa yeyote, isipokuwa yeye ni muumba wa vyote na wote. Kwa hivyo kuhusiana na hizi nafsi ambazo anasema nafsi tatu, maana anawakosoa Kristo wenzake hapa. Kitabu chao katika Amosi 6:8 kinasema, nitasoma: Bwana Mungu ameapa kwa nafsi yake, nafsi yake, sio nafsi zake. Kwa hivyo hapa nafsi ya Mwenyezi Mungu kulingana na ile andiko ni moja. Nasema Bwana Mungu ameapa kwa nafsi yake, asema Bwana Mungu wa majeshi na Izira fahari ya Yakobo. Kwa hivyo andiko linaendelea, lakini hapa anasema ameapa kwa nafsi yake. Kwa hivyo tunaamini kwamba nafsi ni moja, ama anayekusudiwa hapa ni Mwenyezi Mungu mmoja tu, ambaye si baba wa yoyote kulingana na imani ya Kiislamu, bali yeye ni muumba wa vyote. Andiko la mwisho ningependa tuweze kugusia katika awamu hii ya kwanza, maana hapa tuko kwenye kipindi kipya kabisa cha uchambuzi wa maandiko na kusikiliza maoni ya wengineo vile vile, ama kujibu hoja za wasiokuwa Waislamu dhidi ya Uislamu, na au kujibu hoja za wengineo dhidi ya Uislamu, au vile vile wenyewe kwa wenyewe tunawasikiliza alafu tunachanganua, kwa sababu ikiwa watakuwa wamerekodi basi itakuwa na sisi hatuna budi isipokuwa ni kusikiliza pia na kutoa maoni yetu. Kwa hivyo andiko la mwisho ningependa tusome katika kitabu kinaitwa Yuda ili kuweza kufunga kazi hii, na sijui kwa nini hawa watu wanakuwa hawaelewi. Na kitabu cha Yuda ni kitabu kidogo sana kabla hujafika katika Ufunuo wa Yohana. Kuna kitabu kinaitwa Yuda hapa. Yuda 1:4 inasema hivi: kwa maana kuna watu waliojiingiza kwa siri, watu walioandikiwa tangu zamani hukumu hii, makafiri, wabadilio neema ya Mungu wetu kuwa ufisadi, nao humkana yeye aliye peke yake Mola na Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa hivyo kuna yule mmoja ambaye tulisema katika Qur'ani, Allahu huwa Allahu ahad. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anapoambiwa qul huwa Allahu ahad, sema yeye ni Mwenyezi Mungu mmoja tu. Basi hapa ndiye huyu huyu anayekusudiwa hapa, aliye peke yake Mola na Bwana wetu Yesu Kristo. Kisikia na ni kiunganishi, neno hili kiunganishi kuonesha kwamba hasa huyu ni mwingine wa pili anayezungumziwa hapa. Wa pili huyu ni mtume. Kama vile katika shahada kuna shahada teini ama shahada mbili ya kukubali kwamba Mwenyezi Mungu ni mmoja peke yake, na ya pili unamkubali mtume kwamba huyo naye katumwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo wakati wa Nabii Isa vile vile ngoma ilikuwa ni hiyo hiyo ya kukubali kwamba la ilaha illa Allah wa Isa Rasulullah.
Kulingania dini ya Uislamu kwa walo duniani, tuwafunze mema yaliyo kitabuni kwenye Qur'an.